Naitwa Apostle Johannes John, Love Life Coach, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Leo nina darasa zuri tu nimeliandaa kwa ajili yako, na leo tunataka kuangalia somo linasema hivi kwamba unahitaji zaidi ya kushiriki tendo na mwanaume kwenye mahusiano au na mwanamke kwenye mahusiano. Je, unahitaji zaidi? Kwa sababu watu wengi hawajui wanahitaji nini kwenye mahusiano. Unashangaa umempata mtu, wewe akili yako ulitaka ndoa, lakini unakuja kuambulia kushiriki tendo, unakuja kuambulia mahaba, unakuja kuambulia huduma tu za kawaida, mwisho wa mwisho kukimbiwa na kuachwa. Sasa maswali yako unapohitaji kuingia kwenye mahusiano, jiulize hili swali: je, kwenye haya mahusiano nayoingia na huyu mwanaume au na huyu mwanamke, nahitaji zaidi tu ya kushiriki tendo au nataka nini? Sasa unapoweza kupata majibu au unapojiuliza swali kwamba je, nahitaji zaidi, na ukasema yes, nahitaji zaidi, sitaki tu tendo bali na zaidi ya hapo, njoo na majibu haya. Jaribu kuchunguza yule mtu, haya mambo usipoyaona kwa huyo mtu, huyo mtu hakufai. Kitu cha kwanza kabisa, lazima uelewe kwamba badala ya kukimbizana, kukimbilia kulala kitandani na huyo mtu, jiulize swali, je, naendana na huyo mtu? Kwa sababu kulala kitandani, kushiriki mapenzi, kupigiana story, kupetipetiana, kukiss, kuhug sio majibu ya mtu ambaye mtafunga ndoa au mtaingia kwenye ndoa. Hayo ni mambo ambayo usipokuwa makini yatakuwa ni chanzo cha kukosesha ndoa. Kwa hiyo jiulize maswali, je, huyu mtu hata kama nakimbizana kwenda kulala naye, je, ni mtu ambaye anaendana na mimi? Hili jambo limekuwa likiwaua wanawake wengi sana hapa duniani. Wanajikuta kwamba hajajua huyu mtu tunaendana, hajajua huyu mtu kuna vitu tunashabiana, hajajua huyu mtu tunakoelekea ni njia moja, lakini unakimbizana tu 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 tu, amekwambia tukalale wote, sawa, twende mzee. Alafu baadaye akianza kubadilika, na wewe mwenyewe unaanza kukata tamaa, unaanza kuchoka, unaanza kuona una mikosi, unaanza kuona wewe hufai. Duniani usipojua wewe unataka nini, wakati gani, muda gani na saa ngapi, kila siku utakuwa ni chombo cha starehe kwa watu ambao hawafai na watambui thamani yako. Mwanaume anapokwenda kupeleka kulala naye kitandani, lazima uwe unajua matarajio yako baada ya hapo ni nini, kwa sababu unapokimbizwa kulazwa kitandani, jua ni mtu ambaye akili yake yote ipo kwenye tendo ila haipo kwenye ndoa. Unaporuhusu hicho kitu kikachukua nafasi, jua umezuia upande wa ndoa, umeleta upande wa mapenzi na mahaba tu. Maisha yako lazima uelewe kabla ya kulala na mtu, kwanza mnaendana? Hicho ni kitu cha muhimu. Tunaendana, ni watu ambao tunaelekea njia moja, ni watu ambao tutafika kote kweli tunakokwenda, au ni mtu ambaye tu nampa kama zawadi tu. Lakini cha pili, je, tuna mategemeo sawa? Mategemeo yake na ya kwangu ni sawa? Kwa sababu kama mna mategemeo tofauti, ina maana matokeo yatakuwa tofauti, investment zitakuwa tofauti, matokeo ya zile investment zitakuwa ni tofauti. Maisha yako usipoweza kujua kwamba naenda kulala na mtu, naenda kuingia kwenye mahusiano na mtu, lakini je, tuna mategemeo? Kwa sababu wewe nikuulize kitu, nikwambie kitu au kimoja. Unahitaji zaidi ya mapenzi, unahitaji zaidi ya kushiriki tendo, unahitaji zaidi ya mahaba. Alafu yule mtu ambaye unaenda kushiriki naye tendo, nyote mna mategemeo tofauti. Sasa kama una mategemeo tofauti, wewe unategemea kupata ndoa, lakini yeye anategemea kupata tendo. Wewe unategemea ndoa, yeye anategemea kila siku wewe umsindikize kwenye safari yake ya kupata ndoa. Wewe unategemea ndoa, yeye ana mategemeo ya kuzidi kufurahishwa, kupewa haja zake za mwili. Wewe una mategemeo ya ndoa, yeye ana mategemeo ya kupata mtu wa kuchati naye na kusaidia kumpotezea siku. Maisha yako usipotanguliza mategemeo yako kabla ya kujifunua kwa mtu, utakuja kulia maisha yako yote. Lakini kitu cha tatu cha kuzingatia, angalia kwamba je, Unaelekea njia moja na huyo mtu? Kwa sababu mwanzoni na masomo yangu mengi nimekuwa nikikuelekeza kwamba usipokuwa makini unaweza ushangae wewe na huyo mtu uliye naye hamuelekei njia moja, ila umemshikilia na kumbembeleza na kumlilia. Inawezekana yeye anaenda Arusha, wewe unaenda Dar, lakini bado unamshikilia. Mfano, kipindi kile cha mwanzo unapokuwa wewe mwanaume una date na mwanamke, siku zote mwanaume ataulizwa hivi, una malengo gani na mimi? Yeye mwanaume hakosea, atakwambia mimi na malengo na wewe nataka nikuoe. Sasa ujichanganye umpe tendo la ndoa, umevuruga kila kitu. Unachotakiwa sawa, si unataka kunioa mimi? Basi mimi kwa kweli sishiriki tendo la ndoa na mtu ambaye hatujaoana. Hapo ndipo utakapogundua huyu ni tapeli, si tapeli. Huyu ananipenda, anipende, anataka kunichezea, hataki kunichezea. Lakini ukishampa tendo, mtu atakujibu vyovyote na uwezo ukamjua mtu kama anakupenda au hakupendi. Kigezo cha kumnyima mtu tendo la ndoa ndio utakapojua huyu kweli yuko serious na ndoa au yuko serious na kusex tu, yuko serious na ndoa au anataka kufanya tendo tu. Maisha yako ukiweza kuwa unawaruhusu ovyo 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 mtu eti unahisi ndo unamiliki, unamvuta, unamleta, kila siku utakuwa ni wa kulia. Kama unahitaji zaidi ya ndoa, usigawe tendo. Nataka nikupe uhakika wa sababu gani. Kumbuka, matarajio ya nyie wawili kwanza yanaweza yawe ni tofauti, lakini pia inawezekana ulivutiwa na kitu unachokiona kwenye mwili wake, labda ni six pack, labda ni pesa, labda ni huduma, labda kwa sababu umeishi muda mrefu bila kuwa na mtu, kwa hiyo ukahisi kuna uhitaji wa hali ya juu wa ule mtu. Unachotakiwa pale sio kukimbizana na yule mtu, unachotakiwa pale ni kufungua milango, watu wengi waje, na ndani ya hapo kigezo no sex, hakuna tendo, hakuna tendo. Alafu atakaye kuwa serious anataka ndoa atakuja. Wanawake wamepewa zawadi. Zawadi kubwa ni kwamba you can stay too long without having sex with no problem, kwamba unaweza kukaa muda mrefu bila kushiriki tendo. Hiyo ni sifa ambayo Mungu amekupa, itumie hiyo kama fimbo ya kuweza kumchota mwanaume yoyote. Wewe mwanamke hujaumbika kufukuzia, kukimbizana, kutafuta kwa udi na uvumba mwanaume. Hapana, umeumbika wewe kukaa, kuvutia vitu vya thamani. Unachotakiwa wewe ni kuvaa vizuri, kupendeza, kujiweka safi, lakini kutengeneza profile ya tabia njema, ili atakaye kuja atafuatia, ataulizia watu, hivi mwanamke wa sehemu fulani, msichana wa sehemu fulani mnamjua yukoje, tabia zake zikoje? Sasa wewe kama unajitoa ovyo alafu unategemea upate mtu sahihi, utakesha sana maisha yako. Usipojua mahesabu, ndugu yangu, oh my God, utateseka usiku na mchana. Leo najua kuna kanuni leo umezipata ambazo nataka nikurudie tena. Unahitaji zaidi ya kushiriki tendo la ndoa na mtu. Cha kwanza nimesema umempenda, badala ya kukimbiza naye kulala naye kitandani, angalia kwanza kama mnaendana. Cha pili, angalia mategemeo yako na yeye yako sawa. Cha tatu, mnaelekea njia moja. Kama hivyo vyote havipo na hajaweka wazi, huyo hafai. Mwanaume yeyote asiyeeleweka huyo ni wa kukanseli, kwa sababu atakupiga upofu, atakufanya anakuambia I love you, I miss you, I cannot live. Lakini utafanya hayo yote, je, uko tayari kunioa? Mnyime tendo, utaona akili yake itakavyoyeyuka. Na hapo kama alitaka tendo tu, utashangaa atakucancel, atakukatia mawasiliano. Akiondoka huyo, usianze kusumbua kichwa useme wewe nimepoteza. Yule hakuwa mchumba, yule alikuwa ni tapeli wa mapenzi, ameondoka. Sasa uko huru na watu wengine wazidi kuja kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nakupenda sana. Be blessed. Thank you for watching.